Nani?
Wanasema zimu likujualo halitakula bali litakwisha. Hii ni kauli ya wahenga bwana, ambayo imekuwa ni ya msisitizo zaidi kuweza kuwafanya watu wawe makini juu ya yale ambayo wanayofanya. Humu ni katika tamthilia bora na pendwa zaidi ya Penzi la Mtoto wa Boss ambayo limekuwa na visa kadha wa kadha, lakini pia matukio ya kutatanisha na kusikitisha zaidi na mengine ya kufurahisha, yote utakuta humo. Ungana na mimi niweze nikupe simulizi hili zuri lenye ubora ndani ya radha ya masikio yako. Okay, ni kwamba katika familia ya kina Kevi kuna msiba mzito baada ya Kendi kuweza kupoteza maisha. Hii ni taarifa au huzuni kubwa sana ambayo hata wewe pengine inaweza ikakushtua, lakini itakuwaje? Ndo tayari imetokea hivyo. Chanzo na nini au kisa ni nini? Basi ungana na mimi. Ni kwamba tu Kendi katika moja na mbili ni kwamba amepitiwa na kivuli cha maambukizi ya VVU ambayo imekuwa ikiwatesa wengi katika bara hili la Afrika. So yeye kama kioo cha jamii tayari tunamuona ni moja kati ya watu ambao wamepitiwa na ugonjwa huu wa HIV na kuweza kupoteza maisha. Na hii ni mara baada tu ya Kendi kuweza kujigundua kuwa ana maambukizi, lakini kushindwa kumwambia mama yake kwamba hayana maambukizi hayo. Pengine angepatiwa msaada hata wa ushauri na kumweka karibu asiweze kuchukua maamuzi mengine au asidhoofike kwa sonona na matatizo ya kisaikolojia. Huyu Kevi sasa ambaye ni kaka yake Kendi alikuwa katika moja na mbili za kuburudika au kupata lunch na mfanyakazi wao ndani, wanamuita house girl, ambaye ndiyo anatoka naye kimahusiano. Sasa baada ya hapo tayari alipata taarifa kuwa Kendi is dead, kwamba Kendi amefariki dunia. Hakika ni taarifa ambazo zilimuumiza kweli kweli. Kubwa zaidi ni kwamba Kendi ametoa wapi hayo maambukizi? Kendi alikuwa ana date na rafiki yake na kaka yake Kevi, maana kwamba Boniface ambaye ni rafiki yake na Kevi. Na fikra kabisa Kevi anafahamu kwamba Boniface alikuwa ni infected donor, ni moja kati ya watu ambao walikuwa wameathirika. Kwa hiyo moja kwa moja baada ya Kevi kufahamu hilo, hakika moyo ulimuuma sana. Ukweli ni masikitiko na majonzi ya hali ya juu, kama ambavyo unamuona mama yake akiumia. Unajua anasema kitanda kizai haramu, lakini pia uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Mama yake na Kevi ndio ambaye anaonekana kuumizwa zaidi. Moja kati ya vitu ambavyo vinamuumiza kwanza ni mwanaye kuweza kuyapata maambukizi, ameyapata vipi? Swala la pili, kwa nini hakumwambia? Na tatu, anajiona kuwa sio mama bora ambaye ameshindwa kumlea mwanaye vizuri. Kevi kinachomuumiza ni kwa nini? Kwamba ni kaka, kioo cha jamii, lakini pia ndiyo angetakiwa kumelekeza dada yake njia za kupita, pengine kumlea katika njia nzuri, lakini imeshindikana. Tatu ni kwamba tu inaonekana kwamba bado familia haijakaa vizuri kwa maana ya vita ambazo zinaendelea. Nikurudishe kidogo katika kisa ambacho mpaka hivi sasa kinawakumba wakina Kevi katika familia yao, ni kwamba moja kati ya kisa ni kwamba baba yake Kevi alikuwa ni bilionea au tajiri mkubwa sana. Sasa alikuwa na rafiki yake ambaye aliitwa Gamba, lakini pia alikuwa na rafiki yake ambaye aliitwa Dennis. Yes, Dennis bwana ni moja kati ya watu ambao tunaweza kusema ni watchdog wa Gamba baada ya kuwa babake na Dennis kuwaliwa na mzee Gamba, lakini Dennis alikuwa nje za nchi akisoma. So alivyorudi alifikia katika mikono ya tajiri bilionea Gamba na akawekwa hapo under control, kwa akawa chini ya mikono ya Gamba. Sasa wakati Gamba ndiyo alikuwa controller wa maisha ya Dennis, ni kwamba alikuwa ana macho mengine au ana mtazamo mwingine juu ya mali za babake na Kevi. Kumbe alikuwa anawaza namna gani ataweza kutaifisha mali ambazo alikuwa nazo baba yake na Kevi. Katika wakati huo mgumu tayari yanatokea haya. Ngoja nikupe story. Ilikuwa hivi. Gamba ni kwamba alifanya mahesabu ya kibinadamu zaidi kuhitaji kumiliki mali ambazo anamiliki babake Kevi. So akaamua kuanzisha urafiki wa karibu ambao ungewafanya wao kuweza kuwashawishi watoto wao waweze kufunga ndoa au kuwa watu wa karibu au wapenzi waweze kuoana. Lengo, mtoto wa Gamba kama ataweza kuingia katika familia ya babake Kevi ni kwamba anaweza kuvuruga ubongo wa familia yote na yeye kuweza kumiliki mali. So Kevi hakuwa tayari kwa kile ambacho walikiandaa kama mpango wa familia. Familia ilikubali kwa sababu Gamba ni tajiri, lakini pia baba Kevi naye pia tajiri. So walikubaliana kama matajiri ili waweze kutengeneza kitu kimoja ambacho ni kikubwa, na kama ambavyo unajua huku kwetu, ukiwa tajiri lazima uwe tajiri, au ukiwa tajiri lazima uolewe na tajiri. Hivi ndivyo ambavyo ipo kila siku, na nadhani utamaduni huu umerithiwa kutoka katika mataifa mengine kama vile Wahindi na Waarabu ambavyo wanafanya. Sasa hivyo ndivyo ambavyo ikawa kwenye bargaining ya familia hizi mbili, kati ya familia ya Gamba na familia ya kina Kevi. Sasa balaa linakuja ni kwamba Kevi alikuwa asha fall in love, alikuwa ashaanguka kwenye penzi la house girl, mfanyakazi wao wa ndani, yeye alikuwa ashampenda moja kwa moja. Kwa hiyo hakuona wala hakusikia chochote ambacho kilikuwa kinazungumzwa na wazazi wake, lakini pia pande zozote au pande wowote kuhusiana na yeye kumpenda mwanamke yeyote tofauti na house girl. Wewe haupendi, basi ndio hivyo. Sasa swala kubwa ambalo linakuja kutokea ni kwamba baada ya Kevi kudisappoint kauli au makubaliano ya familia kama sehemu ya udugu, ni kwamba Gamba aliamua kuanzisha mpango kazi mwingine ili tu aweze kumiliki zile mali. Ni mpango gani ambao alianza nao? He, noma kweli kweli. Mzee Gamba alibidi amwandae Dennis ambaye ni very closely friend, rafiki wa karibu sana na babake Kevi. Yes, kuweza kumpa mbinu, mipango, mikakati kuweza kumsaliti ili aweze kupata nyaraka za mali na saini zote ili aweze kumiliki mali. Basi ilikuwa hivi, katika wakati majira ya jioni ambayo babake Kevi alikutana na Dennis ambaye ni rafiki yake wa karibu kabisa. Walikutana katika eneo la club na wakaweza kupiga story mbili tatu. Basi Dennis akasema, leo nina ofa kubwa sana kwa ajili yako my friend. Kwa hiyo kama hutojali gharama zote nitagharamia mimi. Okay, you may do that. Akasema hivyo, unaweza kufanya hivyo. Dennis hakuwa kufanya ajizi, alibidi amwite waiter, ongeza kama tulivyo. Basi waiter akaleta crate nyingi sana, bia nyingi sana. Hapo palikuwepo na Hennessy, palikuwepo na Kivanti, hapo palikuwepo na Shingua, hapo palikuwepo na Bapa, kila aina kilevi cha kibilionea ndicho kilitumika pale. Kama unavyojua wakishalewaga waga ni wepesi kutoa siri zao, wakishalewa hawakumbuki walikotoka. Basi mzee akazima kiukweli. Dennis in the comfortability alikuwa bado yuko standing upright, hajalewa. Lengo na mpango kazi aweze kutimiza kusudi alilopewa na Mr. Gamba. Alifanya nini? Alichokifanya sasa, ilibidi tu aingie moja kwa moja mpaka ndani na kuchukua nyaraka za mzee babake Kevi. Mwisho wa siku, unajua mtu akilewa lazima anajisahau, anatoa yaliyofichika. Akamwambia naomba password, kampa password, naomba sign, kampa sign, andika baru. Nyaraka moja kati ya nyaraka za umiliki ilikuwa imeandikwa kwamba mimi ni Mr. Fran ambaye ni bilionea na mali hizi ambazo nazomiliki, magari, majumba pamoja na kampuni. Kwa akili zangu timamu nikiwa sijashawishiwa na mtu yeyote yule, nimekubali kuachia mali hizi kwa mzee Gamba nikiwa na akili zangu timamu mbele ya mashahidi na wajumbe pamoja na hakimu. Hivyo kama itatokea kesi au shtaka la namna yoyote ile, basi mtu huyo apuuzwe, kwa maana ni mimi ndiye ambaye niletea saini. Mwisho mzee anadondosha wino kwa utelezi wa asali. Mzee kachia mali kirahisi wepesi, as you push a drunk, ndo wanavyosema, kama unavyomsukuma mlevi ni vile vile mlevi akasukumwa. Dennis akacomplete shughuli ambayo alikuwa ameagizwa na Gamba, man of the principle, jitu la mtumba. Dennis anapeleka nyaraka na kila kitu kwa Gamba. Basi mpaka hapo Gamba akawa.